Tumewasha.
Waandishi wa habari, kama tunavyojua kwamba tumepata ugeni mkubwa wa kaka yetu, rafiki yetu, ndugu yetu Bony. Nadhani wengi mashabiki wa soka tunaangalia ndani ya nchi na nje ya nchi, na hasa tunapopata mwenzetu kama huyu ambaye amesogea mbele katika kuitangaza Afrika kiujumla, basi sisi kwetu inakuwa furaha kwa sababu anaitangaza Afrika na Afrika vile vile, na kuna vijana wa Afrika wanapata moyo kupitia Bony. Kuna vijana wengi wana ndoto ya kuwa kama Bony, lakini hawajawahi kupata nafasi, na ndio maana leo Bony yuko hapa kwa sababu ya kuambia vijana kwamba tusikate tamaa. Sanaa yoyote ukiipa kipaumbele basi inakuwa, na sanaa yoyote ukiwa ina nidhamu basi inakuwa. Kwa hiyo Bony amekuja Tanzania, ana nia ya kufanya vipaji vya Tanzania music. Ukisema music tunamaanisha bongo flavor, football, vijana, tunasema TV, upande wa sinema. Nia yote ni kuhakikisha kwamba vipaji vya Tanzania vinakuwa. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru dada yetu ambaye ni Mtanzania mwenzetu, naye anaikumbuka sana Tanzania, kuipa nafasi Tanzania kwanza. Na katika awamu hii ya serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Watanzania wengi wamekuwa ni watu wa kujitoa. Watanzania wengi wamekuwa ni watu wa kujitoa, hususan wanaoishi nje ya nchi kuja kuwekeza ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumshukuru sana Yasmin. Lakini baada ya kusema hayo, mimi kama mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mtashangaa nasimama hapa kama nani? Nasimama hapa kama mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, na nimepata fursa hii kakaangu Venture hapa kupata mwekezaji ambaye yeye atayaongea hapa machache anayokuja kufanyia Tanzania baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo masikio kwenu, baadaye tutamalizia. Mr. Von, welcome to conference for
Yeah. Thank you.
talk, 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 talk.
Hello, everybody. I'm very happy to be here. It's a nice country. It's second time for me to be here because I've been here last time with the national team when we play against you guys. So my reason why I'm here first, I like the country. You guys can see in my Instagram when I post a video of Diamond. So see me dancing. I love the country. I have my sister. So we always talk about one day to come here. And she know also what I'm doing for the people, for the children in my country. And then the reason why I'm here is also for that, and visit the country and then talk about a lot of things, the project of music, help the people. I like to help the people, but sometimes I don't want to show. Yeah, I want to make that private. But when you are a public guys, sometimes the silence talk more than the noise. So that's why we are here. And then I'm happy to be here. So I'm waiting just for your question.
I just wanna let's quick jump to the music industry.
Yeah.
So we have so many artists here in Tanzania. So who do you listen most and why?
I can say Diamond, Alikiba. She said Chura.
Chura, Snura.
Snura.
Yeah, Snura, Snura.
Yeah. Snura and Lina, yeah?
Lina.
Yeah.
Okay, Lina.
Lina, yeah. Yeah. Some others also. I listen more, but I don't know sometimes all the names.
Another movie.
Movie.
Bongo movie.
No, I didn't.
Movie Kiswahili.
Swahili. I can't understand, so I can watch that. It's difficult for me. Yeah.
Tumewasha.